Hatimaye, baada ya kupitia hatua zote, akili, mawazo na masikio ya wakulima yanaelekea kwenye zoezi kubwa na la kipekee la mnada ambalo mara nyingi hutoa majibu ya jitihada za wakulima.
Naomba kununua ghala la Friesian tani 100 kwa bei ya 2,152.
Zoezi hilo la mnada huhusisha viongozi wa vyama vikuu vya ushirika ambao ndio wanaonadisha korosho. Wakulima hufanya maamuzi ya kuuza korosho au la, wanunuzi na wadau wengine, ambapo wanunuzi kupitia kampuni zao zinashindana katika kutoa bei yenye tija na manufaa kwa wakulima.
Tunauza. Sawa.
Kampuni zilizoshinda bei hupewa hati ya malipo na vyama vikuu, na kwa mujibu wa utaratibu hutakiwa kufanya malipo ndani ya siku 7, kama anavyoendelea kueleza Bi Adia Matipa, kaimu meneja wa chama kikuu cha MAMCU.
Sisi kama chama kwenye utaratibu wa malipo tunahakikisha mnunuzi tu pale anapomaliza kulipia tunaziingiza zile pesa kwenye akaunti za AMCOS, na tukishaingiza kwenye akaunti za AMCOS, wale watu wa AMCOS tulishawaandikia barua kwanza. Wanapomaliza mnada mmoja wanatuletea ripoti kwamba wamemaliza kulipa, ili kabla ya kwenda kwenye mnada mwingine tunakuwa na uhakika kwamba mnada tuliomaliza umelipwa. Kwa hiyo taratibu zetu ni kwamba pesa zikiingia tunaingiza kwenye akaunti za vyama, na watu wa vyama wanafika kwenye ofisini wakishirikiana na maafisa ushirika wanaandaa mchanganuo wa malipo kwa wakulima, wanaleta, tuna uhakiki, tunapitisha, then pesa zinaenda kwa wakulima.
Taratibu zote zikishakamilika, kila mnunuzi anakuwa na nafasi ya kuchagua kama kuuza korosho ghafi au kubangua na kuuza zilizobanguliwa. Lakini serikali inasema imeendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji wa viwanda vya kubangua korosho nchini. Na kulingana na kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho nchini Francis Alfred, anasema imeandaa mfumo mpya wa ununuzi wa korosho utakaotumiwa na wamiliki wa viwanda ili kuwatosheleza mahitaji yao ya malighafi kwa kipindi cha mwaka mzima.
Kwa hiyo tumeanza kampeni mahususi ya namna ya kuongeza ubanguaji hapa nchini. Mojawapo ya changamoto kubwa ambayo ilikuwepo ilikuwa ni ya upatikanaji wa malighafi. Kuanzia msimu uliopita tumewaruhusu wabanguaji wa ndani kuweza kununua korosho moja kwa moja kutoka kwa wakulima kupitia kwenye AMCOS. Kwa hiyo ina maana ile changamoto ya viwanda vya ndani kusema kwamba wao hawawezi kushindana na wanunuzi wa nje kununua korosho kwenye minada, sasa hivi wanaweza kununua korosho moja kwa moja kutoka kwa wakulima na wananunua kwa kukubaliana bei kwa makubaliano. Kwa hii inatuondolea ile changamoto ya awali ya ukosefu wa upatikanaji wa malighafi kwenye viwanda vya ndani. Lakini kikubwa zaidi tumeangalia, tuna viwanda zaidi ya 40 ambavyo vinabangua korosho hapa nchini. Lakini viwanda vingi vinabangua kiasi kidogo sana cha korosho. Kwa maana tunasema ile capacity utilization, wana uwezo wa kubangua zaidi ya tani 150,000. Lakini kiasi ambacho tunabangua kwa mwaka akizidi tani 20,000. Maana yake ni kwamba viwanda vingi vinabangua kiasi kidogo. Kwa hiyo tumefungua ile kwanza wigo wa wao kupata malighafi, lakini pia tumeanza kutengeneza ushirikiano. Tunataka, maana changamoto moja kubwa ya viwanda vya hapa nchini ni ile kwamba gharama za ubanguaji kwamba ni kubwa pia. Kwa hiyo tumeanza kutengeneza mahusiano sasa kati ya viwanda vikubwa na viwanda vidogo pamoja na wabanguaji wadogo wadogo. Sasa tuna vikundi zaidi ya 160 vikundi vya kubangua korosho hapa nchini, viko 183. Kwa hiyo tumeanza pia kuangalia namna ambavyo tutatengeneza mashirikiano kati ya yale vikundi vya kubangua korosho na wabanguaji wadogo na wabanguaji wakubwa, ili ikiwezekana wale wabanguaji wadogo au vile vikundi vifanye ubanguaji katika hatua ya awali. Hawa viwanda vya kati na viwanda vikubwa wao ni off-taker wa kuchukua zile korosho na kuzibangua na kuzimalizia kwa ajili ya kuuza katika soko la nje.
Kwa wastani viwanda 33 vimesajiliwa kufanya shughuli ya kubangua korosho nchini. Miongoni mwa viwanda hivyo ni Macronix kilichopo mkoani Mtwara, Korosho Afrika cha Tunduru mkoani Ruvuma na Biotan kinachofanya kazi Mbagala jijini Dar es Salaam.
Na korosho zetu hapa huwa tunasafirisha katika zile korosho karanga tunaziita au keno, huwa tunasafirisha kwenye box ambayo inakuwa na uzito wa kilo 22.68. Kwa ujumla ndio hizo shughuli ambazo huwa tunazifanya.
Domina Mkangara ni mkurugenzi wa masoko na ubora wa bodi ya korosho nchini. Anaelezea hali ya ubora wa zao hilo na soko lake kwa ujumla ndani na nje ya nchi.
Kwa hiyo kwa kuangalia hilo ni kwamba tunahamasisha sana katika uwekezaji kwenye usindikaji, lakini pia sasa hivi tuna programu ambayo tunaenda kuianzisha ya kuhamasisha ulaji wa korosho nchini.
Kupitia hii program ina maana hata wasindikaji wetu ambao saizi wanasindika, ambao wakiwemo wabanguaji wakubwa ambao wanasafirisha sana nje ya nchi, lakini hawa wabanguaji wadogo wadogo ambao korosho zao ndo zinaliwa nchini, then watakuwa tayari wana soko la uhakika, kwa sababu hawahitaji kuhangaika tena kukidhi vigezo vya usalama wa chakula kupeleka nje ya nchi, lakini wanaweza wakauza hapa ndani. Kwa kupitia programu hiyo tuna uhakika kwamba sasa tutakuwa tuna soko la uhakika, lakini pia wakulima wetu watafaidika kwa sababu hakutakuwa na zile changamoto za bei kupanda kwa kuangalia soko la dunia au kushuka kwa kutegemea soko la dunia.
Sekta hii ya ubanguaji imetoa fursa ya ajira nyingi, hususan kwa kundi kubwa la wanawake, ambapo kwa wastani katika kiwanda kimoja zaidi ya kina mama 120 wanajipatia ujira wao kupitia shughuli hizo.
Hii kazi imekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Kwanza kabisa, kwa upande wangu naweza kutatua changamoto za kimaisha. Pili, imekuwa msaada kwangu kwa sababu elimu ninayoipata hapa ninasaidia pia kuwaelimisha wenzangu kule mtaani.
Sijaanza kazi, maisha yalikuwa magumu kusema kweli. Maisha mtaani ni magumu. Anayefanya kazi na asiyefanya kazi tofauti. Anayefanya kazi anapata hela, umeona? Lakini unaokaa nyumbani tu utapata wapi hela? Hamna kitu kama hicho. Lakini anayefanya kazi anafanya kazi.
Kutokana na ukweli kuwa zaidi ya asilimia 90 ya zao hilo kusafirishwa nje ya nchi zikiwa ghafi, serikali imedhamiria kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya korosho kwa kuimarisha ujenzi wa viwanda vya ndani ili kuepukana na mfumo wa kuuza korosho ghafi nje ya nchi. Makala hii imeandaliwa na Bodi ya Korosho Tanzania.